Kwanza umesoma vizuri posti yangu na ukaielewa. Kwanza takiwa usome ile posti uelewe.
Vizuri sana. Sikukurupuka
Nilichomaanisha pengine maanake huenda
Huenda eh.
huenda kwa nafasi kubwa sana Mwenyezi Mungu akawa mwanamke. Kwa sababu gani? Na kwa sababu sijapingana kitabu vya dini vinavyosema kwamba Mwenyezi Mungu hafanani wala hafananishi.
Ndio.
Posti yangu ikiendelea kusema hivyo, sipingani na vitabu vya dini vinavyosema kwamba Mungu hafanani wala hafananishi, kwa sababu vitabu vyote vinasema hivyo.
Ndio.
Naweza kusomea na aya kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo nimetumia a human sense kwamba kwa nini wanaume tunajipa priority na kuamini kwamba sisi ndio kila kitu. Leo hii mentality ya kila mwanadamu anaamini akiwa anazungumza Mungu basi anahisi Mungu ni zee fulani, yani limekaa sehemu kama limlima hivi lina madevu. Kwa nini usiwaze Mungu ni kama mama fulani hivi? Kwa sababu ukiwaza mama at least ina make sense, kwa sababu production ya mwanadamu yeyote hatua kwa hatua inakamilika tumboni kwa mama. Kwa nini usiwaze hivyo? Kwa nini tujiwekee mentality ya kuwaza kwamba ni zee fulani limekaa sehemu? It's a colonic mentality, na ndio maana leo hii sikosoi, sijaribu kukosoa, lakini ukiangalia tu there's unfair. Yaani kwa nini mwanaume uweze na uhalalishiwe kuwa na wanawake wanne ila mwanamke asiruhusiwe kuwa na wanaume wawili? Kwa nini? It's a colonic mentality. Kwa hiyo tumeaminishwa tangu tukiwa tunakuwa, ukienda kanisani, ukienda msikitini, Mungu Baba, Mungu Baba. Kwa hiyo tunaamini hivyo, na human beings kuna kiasi cha ubongo wetu unafikiria. Ukifikiria more than that, unaonekana kichaa, unaonekana akili zako haziko sawa. Kwa sababu leo hiyo kikao ukijiuliza kwamba okay, ukiwaza tu kwamba okay, tunaamini, mimi nawe tunaamini kuna Mungu, lakini sidhani kama kuna siku ushawahi kukaa ukawaza hivi Mungu yani yupoje? Yani ko ni binadamu, kwa hiyo ni kiumbe cha aina gani? Malaika? Hapana. Ni jini? Hapana. Ni nini? Yani like okay, God, believe there's God, lakini we never take a time and